Siku hizi za Ashura twazitaja kila mara, kwa kubwa mno hasara maadui walotia.
Sallallahu alayka ya sayyidi wa ya maulai ya Aba Abdillah ya rahmatallahi alwasi'a wa ya baba najati al-umma ma khaba wallahi man tamassaka bikum wa amina man laja ilaykum faya laitana kunna ma'akum sayyidi fanafuza fawzan azima. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala awlad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu mashekhe, vijana na wote wanaotufuatilia, assalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Adhama Allahu ujurana wa ujurakum bimusabina bi Abi Abdillahi alayhi salam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aufanye ujira wetu kwa huu msiba wa Aba Abdillahi al-Hussein alayhi salam kuwa ni ujira mkubwa, atujalie kushirikiana na Imam Waliyud Dam sahib al-asri waz-zaman ajalallahu ta'ala farajahu ash-sharif. Allahumma salli ala Muhammad wa ala. Kutafuta haki yake Imam na kulipiza kisasi kwa dhulma alofanyiwa. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie vikao vyetu hivi na aving'arishe kwa nuru ya hidaya ya Imam Hussein alayhi salam, atujalie taufiki ya kumzuru katika hii dunia na shafaa katika akhira. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba katika vikao hivi vyetu wote watakaokuwa na hajat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni wenye kuwakidhia haja zao, na wenye matatizo Mwenyezi Mungu aondolee na wafariji. Na tunaomba Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka na kwa wasila ya Ahlul Bait alayhim salam na kwa al-Imam al-Shahid al-Gharib kuwa atuondolee janga hili la corona, atuepushe na maradhi na tuthibitishe katika afya nzuri na tujalie taufiki ya kuweza kumwabudu. Tunakutana kwa mara nyingine tena, na hii ni siku ya 9 kuendelea na mazungumzo yanayotokana na shahada ya al-Imam al-Hussein alayhi salam. Tunazungumza vipi Karbala inatufunza marekebisho, risala ya Ashura ni vipi inaweza kutubadilisha, na hili ndilo ambalo kwamba tunajifunza kutokana na matukio haya ya kuumiza roho, matukio ya kutuliza. Wakati huu tukilia, tukiomboleza, tunatakana tutoke na ibar, tunatoka na durus, tunatoka na azma, tunatoka na mwelekeo na mwongozo. Haitutoshi tu kuwa ni wenye kuhuzunika na kuomboleza. Ndiyo makusudio ya kuhuisha dhikra ya Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam. Manake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia kuwa ni misbahul huda na kuwa ndio safinatun najat. Na sisi kwa kupata taufik ya kumtambua kuwa ni kiongozi wa haq na imamu wa haq na kwamba ndiye mwenye kutuangazia hii njia, yatakana tumufuate kwa vitendo na tuchukue durusi. Leo nataka tuangalie jambo moja katika mambo ambayo kwamba al-Imam al-Hussein alayhi salam aliyafanya na akatusomesha na kutukumbusha na kututimizia hujja ya sisi katika haya maisha kuyafanya. Vipi Alisimama kuleta marekebisho. Al-Imam al-Hussein alayhi salam alipoondoka Madina alitangaza hadafu yake, lengo lake kuwa ataka kuleta islah kupitia kwa amr bil ma'ruf na nahyi anil munkar. Wa anni lam akhruj ashran wala batiran wala mufsidan wala zalima wa inma kharajt litalab al-islah fi ummati jaddi uridu an amara bil ma'ruf wa anha 'anil munkar wa asira bisirati jaddi wa abi Ali alayhim assalam. Allahumma salli ala. Kwa hivyo lengo lake Imam ilikuwa ni kuleta marekebisho. Marekebisho haya ni kupitia kwa amr bil ma'ruf na nahi 'anil munkar. Amr bil ma'ruf ni nini? Al-amr bil ma'ruf ni kusimama kutekeleza taklif ya kuamrisha yale ambayo kwamba ni mema na kukataza yale ambayo kwamba ni maovu, ndiyo nahi anil munkar. Ma'ruf ni jambo lolote ambalo kwamba limethibitishwa katika sheria kuwa ni jambo la faradhi au ni jambo la mustahab, ni jambo ambalo kwamba ni rajih, jambo nzuri, lolote ambalo kwamba lina maslaha, lina wema, lina uzuri kwa mwanadamu, na yote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha katika miongoni mwa wajibat kama vile swala, kama vile saum, kama vile zakat, kama vile khums, yote hayo ni katika miongoni mwa al-ma'ruf. Kama vile jihad, kusimamisha haki, kusimamisha uadilifu, hayo yote ni katika al-ma'ruf. Al-munkar ni yote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha: uzinifu, unywaji tembo, uharibifu, wizi na yote ambayo kwamba ni muharramat, yote inaingia katika munkar, na ambayo kwamba vile vile ni makruhat. Kuamrisha mema ni kuita watu kutekeleza ya wajib, kufanya ambayo kwamba ni mustahabat, na kukataza maovu ni kuhakikisha au kuwaita watu kuachana na yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaharamishia. Al-Imam salawatullahi wasalamu alayhi alitaka kuleta marekebisho katika umma wa mtume, umma wa babu yake, umma wa Kiislamu, kwa kuwarudisha watu kwa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha na kuwakataza watu yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuachane nayo. Alitaka kuleta nidhamu ambayo kwamba inasimama kwa mwongozo na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na la kwanza na ambalo kwamba ni muhimu ni kuhakikisha ya kwamba usimamizi wa Uislamu, nidhamu ya Kiislamu inaenda au inaendeshwa na mtu ambaye kwamba anaelewa uadilifu, anaelewa sera, anaelewa sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Kwa kichwa kwa dola ya Kiislamu, rais wa dola ya Kiislamu ikiwa ni mufisadi, ikiwa ni mtu ambaye kwamba ni mjeuri, ikiwa mwenye kuvunja amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haiwezekani kufanyike amri bil ma'ruf na kufanyike nahi anil munkar. Kwa hivyo al-Imam alayhi salam akatangaza msimamo wa kwamba ataupinga utawala wa Yazid bin Muawiya kwa sababu ni utawala unaokusudia kuangamiza Uislamu, kuangamiza risala ya Kiislamu, kuondosha sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi na kuleta bid'a na kuhuisha ujahilia. Al-Imam Hussein alayhi salam aliona hilo linasimama katika priorities ya amri bil ma'ruf na nahi anil munkar, na huu ndio wajibu ambao kwamba una daraja kubwa sana. Amri bil ma'ruf, nahi anil munkar ni katika faraidh, ni katika wajibat, ni katika majukumu ambayo kwamba yanachukua nafasi ya kipekee katika nidhamu ya Kiislamu. Yana umuhimu mkubwa kwa sababu ndiyo njia ya kuhakikisha kuibakisha sheria na mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amri bil ma'ruf ndiyo njia ya kuhifadhi yale ambayo kwamba yametoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amri bil ma'ruf an nahyi anil munkar ndiyo yenye kubakisha nidhamu aliyoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itawale jamii ya kibinadamu. Bila amri bil ma'ruf, bila kukataza maovu, bila kuwaita watu na kuwalingania katika kheri, nidhamu itaporomoka. Kutoondoka sera na sunna Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yataporomoka mambo ambayo kwamba yanathibitisha na kuhifadhi jamii. Utaondoka wema katika jamii na utaenea uovu na chaos zitakuwa ndio zenye kutawala jamii ya kibinadamu. Kwa hivyo lazima kuweko na amri bil ma'ruf na nahi anil munkar, na hili ni jambo ambalo kwamba Qur'anul Karim imelizungumza katika ayat nyingi. Tuisome kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Ali Imran aya 104 anaposema, walitakun minkum ummatun yad'una ila alkhair, na wawepo miongoni mwenu watu ambao kwamba wanawaita wengine kwa kheri, wayaamuruna bil ma'ruf, na wanaamrisha yale ambayo kwamba ni mema, yale ambayo kwamba yanakubalika, yale ambayo kwamba yanaenda na fitra za kibinadamu, wayanhauna 'anil munkar, na wanakataza maovu, wa ulaika humul muflihun, hao ndio wenye kufaulu. Yani kwa kuamrisha amri, kwa kuamrisha mema, kwa kukataza maovu, ndipo kunapatikana kufaulu, ndipo kunapopatikana kufuzu. Jamii ambayo kwamba haiamrishi mema na haikatazi maovu haiwezi kuwa ni yenye kufaulu na itakuwa ni yenye kuangamia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Tauba aya ya 71 asema, walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Waumini wanatawalana, waumini wanashikamana, waumini wanahusiana, na huu uhusiano wao unasimama juu ya kuamrisha mema na kukatazana maovu. Wayuqimuna salat, wanathibitisha na kusimamisha swala. Wayutuna zakat, na wanakuwa ni wenye kutoa zaka. Wayutiuna Allah, na wanakuwa ni wenye kumtii Mwenyezi Mungu wa rasulahu, na mjumbe wake. Ulaika sayarhamuhumullah, hao ndio ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawarahamu. Inna Allaha azizun hakim. Kwa hivyo rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinashuka katika jamii ambayo kwamba inaamrishana mema na kukatazana maovu. Jamii inapoachana na wajib wa kuamrishana mema na kukatazana maovu, inajipeleka kwa hivyo katika nikam, katika adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamii ikitaka kuangamia ni iachane na kuamrishana mema na kukatazana maovu. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Athaniya yarhamukumullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. La tazalu ummati bikhair, umma wangu utabaki katika khair, Waislamu watabaki katika khair, watakuwa katika hali nzuri. Ma amaru bil ma'ruf wa nahau anil munkar, maadamu watakuwa ni wenye kuamrisha mema na kukatazana maovu. Wataawanu ala albir, na wakawa wanashirikiana na kusaidiana katika uzuri. Fa idha lam yaf'alu dhalik, watakapoliacha hili na wasiweze kuamrishana mema na kukatazana maovu, madha takunu natija, nini itakuwa ni natija? Nuzi'at minhumul barakat, baraka zitaondolewa. Yani hakuna growth itapatikana, hakuna uzuri utapatikana. Watu watakuwa na misukosuko, watakuwa na tabu na dhiki, watakuwa wanazungukwa na balaa. Hata kama watakuwa wachuma riziki, wanazo senti, wanazo mali, lakini hakuna baraka. Itaondoka ile baraka. Na tuelewa maana ya kuondokewa na baraka. Afya ni matatizo, hakuna security, hakuna uzuri, watu wanaishi katika mihangaiko, hakuna amani. Huo ndio kuondokewa na baraka. Wasallata ba'dahum ala ba'd, basi akawafanya baadhi yao kuwatawala baadhi wengine. Yani wawe wengine watakuwa na nguvu na kuwatwiza nguvu kwa sababu ya wao kukataa kuamrishana mema na kukatazana maovu. Walam yakun lahum nasir, na hawatakuwa na mwenye kuwanusuru. Fil ardh wala fi samaa, sio katika ardhi wala mbinguni, yani wataachwa na mambo yao. Ni balaa ya aina gani kuwa mtaachwa hivyo mlivyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiwe ni wenye kuangalia, na msiwe katika rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni balaa ya aina gani? Asema vile vile kutilia mkazo hili jambo Al-Imam Ridha salawatullahi wasalamu alayhi, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul idha ummati tawakalat al-amra bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar falyadhanu biwiqa'in min Allah. Umma wangu utakapoacha faradhi ya kuamrishana mema na kukatazana maovu, basi itarajie adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Balaa zinazotushukia leo, matatizo tunayokumbana nayo, ukosefu wa raha na amani na ladha ya riziki tunazozipata, tunashuhudia. Si jambo ambalo kwamba ni theory, tunaliona hili. Nini sababu ya haya yote? Ni kwa sababu ya watu kuachana na huu wadhifa wa kuamrishana mema na kukatazana maovu. Amr bil ma'ruf ina athari muhimu katika kuleta mafanikio ya jamii kwa mustawa wa kibinafsi na kwa mustawa wa jamii. Amr bil ma'ruf na nahi anil munkar ni sababu, ni wasila. Na hili ndilo ambalo kwamba tunatakana tulisome kutokana na haya matukio ya Karbala. Ilikwendaje mpaka ikafika nafasi ya watu kukusanyika kwa maelfu dhidi ya mtu ambaye kwamba walimjua vizuri ni mwanaye Mtume sallallahu alayhi wa alihi? Ilikuwa kuwaje? Wakati mwingine ukiwahadithia watu wataona hizi ni kama story unbelievable. Vipi? Hata watu wengine watakuwa wanawashangaa Waislamu, what happened to them, kwamba wamekusanyika wote pamoja wampiga mtu ambaye kwamba wanashuhudia kuwa babu yake ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Ajabu. Lakini ilifikia hapo vipi? Kwa kuacha amru bil ma'ruf na nahi anil munkar. Kwa sababu toka mwanzo wangesimama na amri za Mwenyezi Mungu na wakakatazana maovu, hatungefikia hapo. Si ilikuwa ni amri ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi kwamba mkimuona Muawiya kwa mimbari yangu muueni? Ilikuwa amri kama ile, haikufanyika. Shajaratul mal'una katika Qur'an al-Karim wanaelezwa, si kwamba hawakujua, hakuna ambalo kwa Mtume sallallahu alayhi hakubainisha. Huja ilisimama, lakini kwa kuacha hayo yote ndipo tukafikia penye tumefikia leo. Kuamrisha mema na kukataza maovu ni katika sifati za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema Amirul Mu'minin salawatullahi salamu alayhi wa alihi, innal amra bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar la khuluqan min khuluqi llahi subhanahu. Kuamrisha mema na kukataza maovu ni katika tabia za Mwenyezi Mungu, ni katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu katika Qur'an al-Karim, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu na anaamrisha wema na uzuri, kufanya ihsan na kuwapa watu wa karibu, na azuia na kukataza machafu na maovu na dhulm. Yaidhukum la'allakum tadhakkarun. Hii ndio amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawezi akaja mtu akatuambia kwamba Mwenyezi Mungu aweza kumridhia dhalim kuwa ni kiongozi.
Akamkubali, akamjalia, akawa ndiye kiongozi. Hawezi Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu aamrisha uadilifu. Kwa hivyo dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haiungi mkono dhalim. Moja katika itikadi Bani Umayya walizijenga baina ya watu ni kwamba mtii kiongozi vile ambavyo kwamba atavokuwa, akiwa ni dhalim, akiwa ni waheri, mtii, lazima mtii. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba amrisha uadilifu na ihsan, na akataza uchafu, akataza maovu, akataza dhuluma, kinyume na vile alivyo shaitan na sifa za shaitan na munafiqun, ambapo anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ash-shaytan ya'idukumul faqr wa ya'murukum bil fahsha. Shaitan anawaahidi ufukara na anawaamrisha bil fahsha. Wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin, msifuate nyayo na hatua za shaitan, ni adui wenu aliyowazi. Innama ya'murukum bis-su' wal fahsha wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, anawaamrisha maovu na anakataza mazuri, na mseme, anawaamrisha kusema yale msiyojua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanafik vile vile sifa yao ni kukataza mema na kuamrisha maovu. Almunafiquna walmunafiqat ba'dhuhum min ba'dhin ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf, wao wanafanya opposite. Kwa hivyo mu'min khayar alionayo, choice alionayo ni kuchukua sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kujipamba na sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nzuri za kuamrisha mema na kukataza maovu, ndipo awe katika kikundi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndivyo aima walivyofanya, ndivyo walivyosimama. Anasema Amir bin alayhi salam, Allahumma innaka ta'lam, ewe Mwenyezi Mungu wajua, annahu lam yakun alladhi kana minna, kwamba hayakuwa yaliyokuwa kutoka kwetu, munafasatan fi sultan, kutafuta utawala, kutafuta hukumu, kutafuta madaraka, halikuwa hilo kutoka kwetu. Hatukufanya yote tuliyofanya ili kwamba tupate cheo. Wala iltimas shay'in min fuduli alhutam, wala kwa kutafuta riziki katika vitu ambavyo kwamba ni vya kuperish, vya kuisha. Walakin tulolitaka linarudda almaalima min dinik, turudishe nguzo muhimu, mafunzo muhimu, pillars muhimu, yale ambayo kwamba katika dini yako. Wanudhhira alislaha fi biladik, tudhihirishe marekebisho katika nchi yako. Fayamani almadhlumun min ibadik, wawe wako salama waliodhulumiwa. Watuqamu almu'attalatu min hududik, na kusimamisha sheria yako, kutekeleza sheria yako. Haya ndiyo aliyotaka al-Imam al-Hussein alayhi salam, kuregesha wema na uzuri katika jamii, kusimamisha sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuondosha dhuluma walizokuwa wakifanyiwa watu, kwa sababu yote hayo yalikuwa yamepromoshwa. Kulikuwa hakuna usalama, hakuna amani, dhuluma zilikuwa ndizo zimetawala. Sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haikuwa na nafasi, na ndiyo sababu ya Imam Hussein alayhi salam akawa ni mwenye kusimama, na huo ndio wajibu ambao kwamba sisi tunaubeba, kila mmoja wetu anaubeba huu wajibu. Ndio wadhifa kubwa ambayo kwamba iko juu ya shingo zetu, hakuna mwenye kulikimbia hili. Katika mtihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba lazima wote wahusike katika kuamrisha mema na kukataza maovu. Wasipofanya vile, hata wale ambao kwamba ni wema vile vile wataangukiwa na adhabu. Tunaambiwa mwenye kuiua ngamia ya Saleh alayhi salam alikuwa ni mtu mmoja, lakini adhabu ilipokuja iliwaangukia wote, kwa sababu wazuri wema katika wao hawakukataza maovu, hawakumpinga yule mtu kwamba usiue ile ngamia. Ni mtihani tumepewa, wote wakawa wameshirikiana kwa kuridhia, na kwa hivyo adhabu ilipokuja ikawamaliza wote. Hii ndio maana kwa falsafa ya Kiislamu, man istahsana qabihan kana sharikan fi, Mwenye kukubali, mwenye kupenda kitu ambacho kwamba kimefanywa, kuridhia jambo lililofanya ambalo kwamba si la sawa, unakuwa umeshirikiana katika hilo. Na ndio maana sisi tunapomkumbuka al-Imam al-Husaini alayhi salam, tunasema Mwenyezi Mungu awalaani walomdhulumu, walomuua, na wote ambao kwamba walisikia hilo jambo na wakawa ni wenye kuridhia, wanashirikiana katika hilo, kuwa na ridha na kukubali jambo ambalo kwamba uovu unaofanyika. Aradhi bifi'li qaumin kadakhili fihi, Amiru min alayhi salam anatuambia kadakhili fihi ma'ahum wa ala kulli dakhilin fi batilin ithman, mwenye kuingia katika batil ana dhambi mbili, ithmu la amali bih, dhambi ya kulitendea ovu kazi, wa ithmu ridha bih, na dhambi ya kuridhia hilo. Hayo ni katika mambo ambayo kwamba lazima tuyazingatie kwa umuhimu sana. Na sisi tunaishi katika zama ambazo kwamba uovu umeenea, watu wafuata shahawat kila kona, kila pande, tunazungukwa na ushawishi wa kuingia tu katika shahawat, ndio inatawala maisha yetu. Promotion ya sexual desires ndio advertisement ya kila jambo. Ingia kwa Facebook, ingia kwa Instagram, ingia wapi, ma TV, kila mahali, mpaka yamekuwa ni mambo ya kawaida. Tabarruj jambo la kawaida, wanawake kujitokeza uchi imekuwa ni jambo ambalo kwamba ni kawaida. Kila mitindo inayokuja ndivyo hivyo inavyotuelekeza. Uovu huu umeenea. Ikhtilat, mixing, free mixing ndio jambo ambalo kwamba limetawala, na hata sote tuathirika, Waislamu na sio Waislamu. Wapi hijab? Wapi maadili mema? Wapi heshima? Music tunazosikia kila pande, maneno machafu machafu tunayoyaona, uharibifu, ufisadi uliokithiri na kuenea kila mahali. Tunazungumza hayo, si tunazungumza mambo yaliyoko kando, bali ni mambo ambayo kwamba tunaishi nayo katika dunia yetu hii ya leo. Dhuluma zinazofanyika hapa na pale. Kwa nini haya yote yakawa yameenea hivi, pamoja na kwamba sisi ni juz, ni kipande cha hii jamii, tumo katika hii jamii, hatuwezi kuwabebesha watu wengine lawama tukasema hawa ndio wenye kulaumiwa, hawa ndio wachafu, na sisi tumo ndani, twayaona, tuyashuhudia. Munkar haifanyiki katika dunia nyingine, inafanyika katika manyumba zetu, kwa majirani zetu, mabarabarani ambapo tunatembea, katika magari tunayoyatumia, kila mahali. Huwezi kuona mahali ambapo kwamba pamesalimika. Tunatembea na haya mambo kwa simu zetu, kila ukifungua, kila ukifanya nini, ni haya tunayoishi nayo. Ufisadi umeenea na umekithiri kila mahali. Hakuna malezi, hakuna maadili, umma waenda tu. Yote haya kwa nini? Kumekosekana mchango wetu, kumekosekana kuwepo na thakafa yenye nguvu. Kuna dhaifu ya kujenga thakafa na ruh ya kiimani. Malezi yamekosekana, sababu hatuyaangalii hayo, hatuyafocus kwa hayo, hatuyazungumzi hayo. Sisi kuzungumza kana kwamba tunaishi katika island yetu, lakini alwaqa, reality ni kitu tofauti. Hatuna programs ambazo kwamba zinalenga kudili na haya mambo. Maadamu wanaokunywa tembo ni watu wengine, sisi haituhusu kuzungumza dhidi ya tembo na unywaji tembo. Wanaozini tunaona kwamba hao ni watu wengine, wa mihadharati hao ni watu wengine, sisi haituhusu, hatuhusiki. Swala ziachwe, hakuna zaka, hakuna nini. Naam, kuna madhahir, kuna vitu vya kuonyesha tu kwa ujumla, Kumebaki ni harufu. Ukienda katika umq, ukienda katika realities, wanaofuata dini, wanaofuata sheria ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, wanaomwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaochunga hududi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wangapi? Iliyobaki ni dhahir, ni kofia, ni kanzu, na ni buibui, ni kadhalika. Lakini ukija katika wake wa hali hakuna ruh, lub, spirit haipo. Yote kwa sababu hatuna programs na hatuyalengi haya mambo kuyazungumza. Watu wa upande mwingine watengeza programs makusudi ya kuadvertise haya, ya kuyajenga haya munkar. Angalia bidii wanazozifanya kuadvertise vitu wanavyovitaka kuvileta katika jamii. Wakitaka kuleta tabarruj na kuwaharibu wanawake na kuwavuruga vijana, angalia wanavyoadvertise mapombe na vitu kadhalika, namna wanavyoivutia. Ndio kazi ya shaitan, tazyin, kupamba. Lakini na sisi hatuna program za kulenga. Sisi tumesimama msikitini kutoa mawaidha, tunaona tushamaliza kazi yetu, tushatekeleza wajibu. Haitoshi, lazima kuwe kuna special focused programs za kulenga haya mambo, ya kuzungumza haya maswala, challenges ambazo kwamba zinawapata vijana leo. Familia ngapi zinakaa sawa sawa? Familia ngapi zimeshikamana? Marriages, challenge kubwa ya Kiislamu katika jamii ya Kiislamu. Haya yote yanahitajia kuweko na programs, lazima kuweko na mwelekeo, wasomi wenye kufahamu, jamii kwa ujumla lazima ihusike kupambana na hali za ufisadi katika daraja zote tofauti tofauti. Jukumu la viongozi, taasisi zilizoko za Kiislamu ni lazima zifanye juhudi na kuona challenges za hakika na kutengeza programs za kwamba ziwe kwa mustawa wa kupambana na hizi hali za uchafu na ufisadi, kwa sababu huo ndio wajibu, hilo ndio jukumu letu katika kila zama. Tusipofanya vile, ndipo inakuwa natija ni kukosa amani, kukosa baraka, ni vizazi kuangamia, ni kukosekana natija ya mustakbal. Hatuna mustakbal inakuwa. Tukitaka kheri ienee, ni lazima turudi katika hili. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, sinfan min ummati idha saluha saluhat ummati wa idha fasuda fasadat ummati. Qila ya Rasul Allah wa man hum? Qala alfuqaha wal umara. Makundi mawili yakitengezeka, umma wangu utakuwa uko sawa, na yakiharibika umma wangu utaharibika. Yakaulizwa ni makundi gani hayo? Akaambiwa ni viongozi na wanachuoni, mafuqaha. Sisi hatuna budi, na hii ni risala ambayo kwamba nataka kuitoa kutoka kwa hii mimbar ya Bilal Muslim, nikitumai kwamba itawafikia ndugu zangu na waifikirie na kwamba tunaweza kuifanyia kazi katika mambo ya kuamrisha mema na kukataza maovu. Ni lazima tushiriki katika kila jambo linalohusu jamii yetu. Hatuwezi kukaa pembeni. Yakija masuala ya kisiasa na uongozi wa nchi, kuna dharura ya sisi kama Waislamu na kama wafuasi wa Ahlul Bait alayhim salam kushiriki. Hatuwezi kukaa kando tukiongoja kupiga kura. Kushiriki kwetu si lazima tupate vyeo fulani, si lazima tuwe na candidate presidential candidate, hauna MP au MCA, ingawa hawa ni muhimu pia tuwe nao, lakini ni lazima tushiriki katika processes zote. Lazima tuzungumze, lazima maoni yetu yafike na yasikike, kwa sababu we are part of this country, we are part of this society, and it's our right to make a choice. It's our right to contribute. Hakuna mtu aliyetuzuia. We have to participate in all fields of political leadership and governance. Lakini hatuwezi kuingia pasina kuelewa, pasina elimu, pasina matayarisho. Na tusipofanya hivyo, pia mambo yataamuliwa, mambo yatakuwa decided na sisi bila kuwa ni wenye kushiriki kwa kukataza maovu na kwa kuamrisha mema. Mkiwa part of the system, manake mkawa mnaingia, you can be able to contribute. Na sisi tuna rasilimali kubwa, tuna treasures, tuna maongozi mengi na experiences nyingi kwa madrasa ya Ahlul Bait alayhim salam ambayo kwamba hii nchi yaweza kufaidika nayo. Sisi tuna risala ya Imamu Ali alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammad alayhi, kwa Malikul Ashtar, ya uongozi namna unavyotakana uende, risala ambayo kwamba inatambulika katika ulimwengu. Kipande katika hiyo risala ilichukuliwa na United Nations, ikawa imewekwa katika makar. Watu ni sinfu mbili, watu ni makundi mawili, ima akhun laka fi din au nadhirun laka fil khalq. Msimamo wa Imamu Ali alayhi salam kwamba watu ni aina mbili, imma ni mfano wako, ni mwenzako, ni ndugu yako katika dini, au ni mfano wako katika maumbile. Wana huquq. Kuna risalatul huquq ya Imam Sajjad salawatullahi wasalamu alayhi, na kuna mifano hai ya kuigwa kupambana na dhulma na batil kwa sera ya Sayyid Shuhada al-Imam al-Hussein salawatullahi wasalamu alayhi. Kwa hivyo we have something to present to the nation. Tuna kitu ambacho kwamba tuweza kukipatia hii nchi na ikasaidia hata kupigana na shida ambazo kwamba zingine tunaishi nazo za ufisadi na kadhalika. Tunalalamika ufisadi, but we are not doing anything. Sisi tunalalamika tu, we are not doing anything. At a small scale, kila mmoja lazima awe na kitu ambacho ana contribute. Lakini ikiwa sisi tutakaa kando tuseme hayatuhusu, we cannot improve on the situation. Therefore, sisi kama wafuasi wa Ahlul Bait alayhim salam tunawajibika kuelewa system na kuandaa watu ambao kwamba they can also be involved in the system, kuwa tuwaweza kuwashauri viongozi katika nchi yetu, kuwa tunaweza kutoa maoni yetu katika mambo mbalimbali, tusibebwe tu. Many times utawasikia wanaozungumza ni watu wa dini zingine, ni makasisi, ni bishops na nani, lakini mashehe wako wapi ambao kwamba huzungumza to advise the government, to advise them on several fields, katika mambo fulani fulani ya kuendesha nchi? Where are we? Ni lazima tuwe wenye kuhusika. Kando na hilo, au before even that, we have to organize our own house. Lazima tuingie ndani, na ni mara ya pili narudia hili kwamba pana haja ya wale ambao kwamba wamesoma na wale ambao kwamba ni viongozi mbalimbali to come together, waweze kuangalia hali ya mustakbal, kuweko na mipango na miradi ambayo kwamba itaweza kunusuru hii jamii na kuweza kuielekeza hii jamii to prosperity, kwa maendeleo Na kwa msingi wa risala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi na Ahlu Bait alayhim salam. It's our responsibility kupambana, kupigana na umaskini na ufukara. Si hali ya kuridhiwa. Anasema Amiru bin alayhi salam, lau kana alfaqru rajulan laqataltuhu, lau ufukara ungekuwa ni binadamu, mtu ukanijia katika sura ya kibinadamu ningeua. Kada alfaqru an yakuna kufran, ufukara umekurubia au umekuwa karibu sana na ukafiri, unachangia katika ufisadi, katika maafa na katika tabu na balaa nyingi za jamii, udhalili na unyonge. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutaka tuwe ni aqwiya, ni wenye nguvu. Mwenyezi Mungu anapenda mja wake awe na nguvu na heshima, asiwe ni dhalil. Na hizi resources zilizo katika hii dunia zote zimeumbwa kwa ajili yetu. Mbingu na ardhi vyote vimeumbwa kwa ajili yetu. Lazima kuweko na mbinu, how do we benefit from our resources? Lazima tutoke katika hali ya unyonge na udhalili. Almu'minu alqawi afdal wa ahabbu ila Allah min almu'min aldha'if. Mu'min lazima atafute kuwa, atafute nguvu ya kiuchumi na kadhalika. Na hii jamii yetu yataka mambo ya kuiamusha. Katika amri yaduuna ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, kuita watu kwa prosperity, kuwajenga kwa maendeleo, ku advance kielimu. Lazima kuweko na proper organized programs za kuweza kuwasaidia katika hilo. La sivyo tutakuwa hatutembei katika sirat, katika njia ya al-Imam al-Hussein alayhi salam. Tunafika kilele cha thaura ya al-Imam al-Hussein alayhi salam. Leo siku ya 9, tuelekee kwa nyoyo zetu, kwa mawazo yetu Karbala, tuone ni vipi Ansar, ashab wa al-Imam al-Hussein alayhi salam walivyojiandaa usiku ule kwa maaraka ambayo kwamba natija yake, risala yake ni ya milele. Waliishi katika dhurufi za aina gani? Usiku ulipotanda, Al-Imam al-Hussein alayhi salam anawapatia khiari wafuasi wake waondoke, wamwache yeye. Anasema hawa watu hawataki isipokuwa mimi, na mimi najua kwamba mmetekeleza wajibu wenu kwa kutaka kunisuru. Huu usiku umefunika, ondokeni. Nini ilikuwa msimamo wao? Wakati hauwezi kunitosha kuweza kuzungumza misimamo yao, lakini misimamo yao ni ajabu. Watoto wa ndugu yake, watoto wake na ndugu zake wanamjibu al-Imam Hussein alayhi salam, lima naf'al dhalik linabqa ba'dak, vipi tutafanya hilo ili kwamba tubaki baada yako? Huu ndio msimamo wa kusimama na qiyada na uongozi wa haki. Tufanyeje hilo tubaki baada yako? La arana Allahu dhalika abada, Mwenyezi Mungu asituonyeshe hilo abada. Mmoja anawaambia Imam Hussein alayhi salam, la wallah yabna rasulillah la nukhallika abada, hatuwezi kukuacha kamwe, hatta ya'lam Allahu anna qad hafidhna wasiyata rasulillah fik, mpaka ajue Mwenyezi Mungu kwamba tumehifadhi wasia yake kwako wewe. Zuhair anamwambia Imam, wallah yabna rasulillah wadidtu an uqtal, nimetamani kwamba niuliwe, thumma unshar, kisha niwe ni mwenye kuhuishwa au kuletwa tena, hatta yuf'ala bi dhalika alf marra, irejelewe ifanyike mara 1000. Wa anna Allah yadfa'u bi anka, Mwenyezi Mungu anifanye kuwa ni kinga kwako, wa an haula ilfitya, na hawa vijana kutoka kwako, min ikhwanik wa walidik wa ahli baitik. Mmoja katika ashabu zake wanasema, Natamani kwamba ningeuliwa kwa ajili yako, nikatekate, nichomwe. Yufalu bi dhalik alf marra, nifanyiwe hivyo mara 1000, na siwezi kukuacha ewe Hussein. Hivi ndivyo walivyokuwa ashab al-Imam al-Hussein alayhi salam. Leo sisi tunataka tunapokumbuka Karbala na tunapoingia katika usiku wa 9 tukumbuke misimamo ya ashab wa al-Imam al-Hussein alayhi salam, na iwe kwamba tunaweza kusimama na msimamo huo na imam wa zama zetu al-Imam sahib al-asri wa zaman, tukimwambia vile ambavyo kwamba wale ashabu walimwambia al-Imam al-Hussein alayhi salam, ma taraknaka ya ibna rasulillah, hatuwezi kuacha ewe mwana wa mtume, hatuwezi kuacha. Tuwe kwamba tuko tayari kumnusuru al-Imam sahib al-asri wa zaman, iwe kwamba tunaweza kusimama naye na tuwe tayari kufuata uongozi na mfano wa al-Imam al-Hussein alayhi salam, ambaye kesho katika Karbala alikariri na kuambia watu maneno ambayo kwamba tutayasoma na kuyakumbuka na tutarudia kila mara. Rakad rakaza baina ithnatain ala inna ad-da'iya ibn ad-da'i qad rakaza baina ithnatain baina sillati wa dhillah wa ya'ba Allahu minna dhillah wa ya'ba Allahu lana dhalik. Ala inna ad-da'iya ibn ad-da'i, mwana wa zina amerakiz, ametuwekea khiyar baina mambo mawili, baina sillati, baina ya upanga wa dhilla na udhalilifu, wa haihata minna dhilla, umbali baina yetu na dhilla. Sisi wapi na dhilla? Hatuwezi kuikubali dhilla. Haya ndio maneno ambayo kwamba tutaka turejelee, na nataka nisikie kutoka kwa ndimi zenu, kwa sauti zenu. Haihata minna dhilla, haihata minna dhilla. Tukatae unyonge, udhalili. Na hapa ndipo ambapo kwamba tunamuitikia al-Imam al-Hussein alayhi salam, na kwa risala yake na kwa ujumbe wake, tukisema labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. Tunamuitikia al-Imam al-Hussein alayhi salam, na tuwe tayari kufuata mwongozo wake, kufuata mwenendo wake na kuleta marekebisho katika maisha yetu na katika hali zote. Tunaingia katika usiku huu wa Ashura, usiku wenye ibada, usiku ambao kwamba tunatakana tuishi ndani yake kwa kumlia na kumkumbuka, kwa kumlilia na kwa kumkumbuka al-Imam Hussein alayhi salam. Siku ya Ashura, siku inayofuatia ni siku ya kuomboleza, ni siku ya kukumbuka damu iliyomwagwa kwa dhuluma ya al-Imam al-Hussein alayhi salam, siku ya kukumbuka walivyochinjwa hawa watukufu, hawa waungwana, hawa ambao kwamba hawakutaka kuiuza dini yao, hawakuwa tayari kutoa mkono wao kwa dhilla. Siku ya Ashura ni siku ambayo kwamba lazima tuwe msimamo wetu, ni lazima sisi tuwe ni watu ambao kwamba tutaomboleza na tutakuwa na watu wa huzuni. Tusitoke katika jambo la dunia, tusitoke katika jambo lolote lile, iwe ni siku yetu ya kulia. Ala mithli al-Husayn falyabki al-bakun, kwa mfano wa Hussein walie wenye kulia. Fa innahu qad dhubiha atshana, hakika aliwawa kando ya front akiwa na kiu, hakuweza kupewa chochote katika vyakula wala chochote kile, yeye pamoja na wanaye, yeye pamoja na ndugu zake. Kesho ni siku ya malhama, kesho ni siku ya shahada, kesho ni siku mau'id khas li Abi Abdullah al-Husaini alayhi salam. Na sisi tunasimama na msiba huo na tukilia siku hiyo, tukiomboleza siku hiyo, na tutashirikiana na Zahra salawatullahi wasalamu alaiha, na tutatanguliza azaa kwa Imam sahib al-asri waz-zaman. Labbaik ya sahib al-asri waz-zaman, labbaik ya Mahdi, labbaik ya Rasulullah, ajarakumullah. Mwenyezi Mungu awalipe ujira mkubwa na atujalie kuwa katika miongoni mwa talibina li tha'rih ma Imam al-Hujja al-Qa'im al-Muntadhar al-Mahdi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe katika nafasi hii na tuwe ni wenye kumlilia Imam Hussein alayhi salam, ili kwamba dhambi zetu na makosa yetu yote yawe ni ya kwenye kuondoka. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Siku hizi za Ashura twazitaja kila mara, kwa kubwa mno hasara Maadui walotia